Itakuwa ndo hapa.
Ndo hapa mwanangu, si ndo Malove Park haya?
Hapa ndo Malove Park.
Hapa ndo Malove Park hapa mwanangu.
Sasa huyu bidada wakati ananitumia ule ujumbe aliniambia ukifika Love Park hapa ni maeneo haya.
Ndio. Ya maeneo haya.
Sasa sijajua ni wapi hapa.
Okay, mcheki basi, mcheki.
Ngoja nimcheki, ngoja nimcheki.
Yeah, mcheki mwanangu mo.
Unajua nini Mtumbadi? Sometimes pia hata sisi tunapojaribu kufanya biashara na watu, lazima tuhakikishe kwamba ule muda wa mtu ambao tunaenda nao sawa.
Yeah. Tunaenda nao sawa, yeah.
Ushanielewa?
Nakuelewa damu yangu.
Sasa huyu jamaa ambaye alimchukua huyu dada kwenda naye kufanya kazi Zanzibar,
Yeah. Weka round. Tujue tu.
tujue kwa maeneo gani sasa hivi.
Kabisa. Hebu tumsikilize.
Simu inaita tu mwana.
Simu inaita eh? Noma kweli mwanangu.
Noma, kwa sababu ili sometimes unaweza kumchukua mtu anaacha familia, anaacha nini, alafu anamaliza ulichompelekea analeta miayusho.
Sasa vitu kama hivi mwanangu, yani inakuwaje mwanangu? Kwani moyo ilikuwaje kwaje mwanangu? Mbona kama
Hii ilikuwa kwamba huyu bidada bana alichukuliwa kwenda Zanzibar, ni video vixen, kwenda kufanya kazi na msanii mkubwa tu hapa Bongo.
yeah. Yeah. Hapa Bongo la.
Baada ya kazi anadai cha kwake, msanii anamletea stori za kumuhitaji.
Yeah. Mambo yanakuwa mengi tena.
Akaenda kwa director kuomba mchongo, bwana nisaidie kupata hela yangu.
Yeah. Yeah.
Director naye analeta ya kwake. Sasa Love Park ni kubwa, unajua ina roji.
Twende naye bwana. Twende. Yeah, ina restaurant, ina kila kitu yani.
Ina amepokea.
Yeah, amepokea.
Hello.
Halo?
Yey, mambo.
Poa.
Bwana mimi nimefika hapa Love Park hapa. Uko maeneo gani?
Niko huku lounge huku juu.
Yuko lounge pale mwanangu.
Basi sawa, tunakuja hapo bana tuweze kuweka hili jambo sawa.
Pameandikwa kabisa lounge. Yeah.
Karibuni.
Haya.
Bana umeelewa sasa? Sasa twenzetu mzee wangu.
Nimeelewa ndugu yangu. Twenzetu sasa.
Twende.
Mosi ndo hapa lounge eh?
Ndo hapa mzee wangu.
Oh yeah, kabisa. Kizazi sana.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Bana si ndo yule?
Si ndo yule pale.
Na mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, karibu tena kwenye Udambudambu. Mimi naitwa Modize. Bana tulikuambia pale mwanzo kwamba kuna dada ambaye anapiga kazi zake za fashion model pamoja na masuala ya kudesign hivi. Bana kuna msanii mkubwa tu alimDM bana kwenye mtandao wake ya Instagram, wakapeana ma contract, akaenda afanye naye kazi, unaelewa? Mwisho wa siku akamtumia matiketi ya ndege, demu kaenda mpaka kule, au dada tutumie, unaona? Kufika kule bwana akapiga kazi, lakini anadai cha kwake bwana Maka. Watu wakaenda kona kona kona. Leo tumemsogeza kwenye Udambudambu wa town. Bwana Maka, kwanza unapofanya kazi na mtu, umemaliza kazi yake, shati kinachofuata akupe
Akupe mchongo wako, anatakiwa kumalize kabisa. Lakini hapo kabla hatujaenda kumuoji, tunataka tuwape pia angalizo madada ambao nao wapo kwenye industry kama hii. Madesigner, modeling na wote ambao wanahusishwa kwenye video. Tunataka tujue yani wanakuaga na mkataba gani pindi wanapokutana na mastaa. Unajua kuna changamoto za mastaa wa ndugu zangu. Unaelewa eh? Mfano kama Nay ameshalalamikiwa zaidi ya wadada wengi sana kwamba anafanya nao video hawalipi. Tulishakutaga tena mtu Imara alisha kufanya banda la video, kuna dada alilalamika pale kwamba ashawahi kushuti video 3 alipewa shilingi 10,000. Kwa hiyo hivi tunavyoenda kukutana na hao mastaa, kuna makubaliano gani pindi wanapotu approach first time?
na huenda kuna target wanaitarget kwamba nikifanya kazi na A huyu kwa sababu yuko hivi nitasogea, lakini mwisho wa siku anapoteza muda, anapoteza energy, anafanya kazi, makubaliano yanakuja kugeuka baada ya kila kitu kukamilika.
Au B?
Labda hapa mimi naona kuna sheria tu labda zingewekwa sawa.
Nakumbuka nao pia wanafanya kazi kama sisi tunavyofanya interview tunatarajia mwisho wa mwezi kulipwa, nao pia wanafanya kazi. Mfano umeniambia ameitwa kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Unajua pale pia kuna familia ina taarifa kwamba mtoto wetu ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Why the payment wana unashindwa kumlipa? Kwa nini? Umempotezea muda wake, umetumia nafasi yake, nguvu. Kwa hiyo pia hata hawa wasanii nao wawe na roho ya huruma, unajua. Wasio wanalalamika tu wao wananyonywa, kumbe nao wanawanyonya hawa wadada. Kwa hiyo hicho kitu tunatakiwa tukikemee kwenye udambu udambu hapa.
Na huyu ni msanii A, ni msanii mkubwa tu, sio kwamba hana uwezo wa kulipa. Huyu msanii A ni msanii mkubwa tu kwenye mziki wetu wa Bongo.
Unaniambiaje? Mimi nilijua kama wakina Bright hawa, wakina Meja Kunta, kumbe ni mkubwa kabisa.
Ni msanii mkubwa. Nikizungumzia Zanzibar, ukivuta kumbukumbu hapa katikati utaelewa nini kilikuwa kinaendelea kule Zanzibar.
Zanzibar kule. Na nadhani ndo kumefanyika vitu vingi hivi karibuni kule Zanzibar kule.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ndo
Sasa kwa sababu tunaye na sisi tumezungumza yale ambayo tumeona na nafasi, tunaye muhusika bwana, anaitwa Ajud.
Yeah.
Kama unavyomtazama hapo, anaendana na kile ambacho anakipenda kukifanya.
Mtoto mrembo.
Na hii pia tunaweza tukaweka wazi kwa watu ambao wanaendelea kufanya kazi za video vixen ambao ndo tunaweka kwenye category ya modo.
Modo.
Unaona, waangalie kwanza, wasiangalie tu transporters wanazozipata kwenda kufanya kazi. Unajua bwana, huu mzunguko mpaka kumpata modo hapa katikati kuna ngazi yani kuna watu wanafaidika kibao.
Kuna madalali wengi sana.
Sasa acha turudi kwenye yale ambayo yametuleta hapa. Bwana Jude, mambo vipi?
Poa.
Pole sana kwanza.
Asante.
Uko poa kabisa?
Ya, niko poa.
Pole kwa changamoto za Zanzibar.
Nimeshapoa.
Bana Maka, mimi nataka tu kufahamu yani baada ya kutoka Dar sasa ulivyofika Zanzibar, nini ambacho kiliendelea?
Baada ya kutoka Dar, nimefika Zanzibar nikafanya kazi. Nilipofanya kazi, muda wa kuondoka, natakiwa nilipwe malipo yangu niondoke. Nikamfuata msanii alioniita Zanzibar, tumefanya kazi vizuri, tumemaliza na kazi ni nzuri. Msanii akawa ananipotezea, mwisho wa siku akaondoka. Akaniacha, nikamfuata director. Director na yeye akawa ananipotezea, nikawa sina mwelekeo wowote, ukiangalia mfukoni sina kitu. Nikaamua kuwapigia washikaji zangu Dar es Salaam, wakanisapoti nauli ya kurudi.
Hii pia nadhani Modizo inaweza ikawa imekutengenezea picha uasiria kabisa wa maisha ya dada ambaye anapambana kwenye tasnia mbalimbali, kwa nini wanavyotoboa wanakuwa wajeuri, mfano akina Gigi, akina Mashalavu, kwamba kwa nini nao wanakuwa wanawatesa sana vijana. Lakini pia mimi nataka nimuulize hapa dada, pindi anavyokuwa anajiandaa kwenda kufanya hicho kitu, yani yuko Dar es Salaam, zile meeting makubaliano yao yalikuwa ni kiasi gani? Kwanza tunatakiwa tujue bajeti ambayo yeye alikubaliana nao kwanza kabla hatujaenda kwenye key, walikubaliana shilingi ngapi?
Kwa malipo siwezi kuwaambia moja kwa moja, ila tulikubaliana hela nzuri tu ambayo ilikuwa inanifaa na niliona inafaa.
Wakati uko kule sasa unamfuata msanii A aweze kukupa malipo yako. Ni pigo gani alikuwa anakuletea yani? Kauli gani alikuwa anazileta kuhakikisha kwamba anakukwamisha au kuna malipo yalikuwa yanaendelea? Yani nataka pale kauli gani ilikuwa inakuja kwake? Kauli ilikuwa inaonyesha hapa malipo yapo au malipo hakuna?
Kauli ambazo alikuwa anazitoa yeye nini moja kwa moja, yani kama mimi nilikuwa naona hapa malipo hakuna.
Na baada ya hapo sasa kuna mazungumzo yanaendelea mpaka sasa hivi kuhakikisha malipo yako yanakaa sawa.
Nikimfuata kumtumia meseji, nikimpigia simu zangu ashiki. Kwa hiyo hamna chochote kinachoendelea.
Pia mimi nataka nifahamu sasa, unajua pindi kuwa na msanii nyuma kuna management, uongozi. Mfano tukienda Konde Gang pale kuna uongozi pale wa Konde Gang, tukienda WCB kuna uongozi wa WCB, King Music. Sasa tunataka tufahamu pia yeye amedili na msanii person. Je, alishafika kwenye uongozi, kwenye management ya msanii pendwa ambayo yeye alifanya naye kazi, ili tujue sasa process, na sisi tunatoka hapa kwenye udambu udambu, tunataka tuifuate hii management. Tunamwoji nani?
Mimi msanii mwenyewe ndo alini-DM, akanitafuta, tukapeana namba. Yeye ndo alinitambulisha kwa director wake na kwa watu ambao wako nyuma yake kimziki. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye madai yako ni giza tu.
Ndio, ni giza.
Sasa kwa hichi ambacho kimekukuta, unafikiri kinakwenda kuweka njia gani kwa upande wako? Yaani sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na wewe, nini afanye ili kuepuka tukio lilokukuta huko Zanzibar?
Kwa sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na mimi asinifuate mimi. Nafikiri atamfuata meneja wangu. Nafikiri kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Hilo imekaa vizuri sana. Unajua kujiandaa, yani huyu amefundishwa ile hatua ya kwenda. Lakini sasa kwenye hatua ya kurudi hawezi tena kuwa mjinga. Umeona hapa sasa hivi naye amekuwa makini, ashaandaa platform ya management yake sasa. Kwa hiyo tunachokiona hapa sasa hivi tunatarajia pia kuona kazi kubwa kutoka kwake. Si ndivyo Mo? Au unaionaje hiyo?
Mi naona ili uwe bora kosea kwanza, unaelewa? Yaani ukikosea mara ya pili huwezi kufanya tena yale makosa. Sasa yeye amerudi Dar na process za kazi zinaendelea. Kazi ya msanii A ambayo umekwenda kufanya imekuwa kubwa, alafu kazi na jasho la mtu ambaye hajapata chochote kwenye ile kazi. Huyu msanii A sisi kama udambudambu, sio kwamba tunashindwa kumtaja kwa heshima aliyokuwa nayo, hatuwezi kumtaja. Kuna muda ukifika itabidi tumweke hadharani tu mzangu.
Kingine ambacho Modizo nilichokuwa nimekiona kwa Judy, na sisi pia kama Udambu Udambu, nadhani ni timu ya Fresh TV nikiwa na damu yangu kabisa Faida Mo, tunatakiwa pia tuwaombe serikali. Unajua kila sehemu kuna nyanja za uongozi eh? Kwenye mziki kuna BASATA. Umeelewa eh? Na vitu vinginevyo kwa ajili ya kuangalia haki za watenda kazi kwenye mziki. Na hawa pia BASATA itumie njia za kuwasajili kwenye kazi zao za modeling, kwa sababu kama hivi akienda kulalamika BASATA, msanii lazima hii issue sio aitwe. Lazima dada atataja mpunga mrefu na anaohitaji kwa usumbufu ambao anaopata. Kwa hiyo serikali pia iangalie modeling kama kipato nacho kinatokea kwa watu kuweza kupata ajira pia. Kwa hiyo waweze kutengeneza misingi mizuri kwa modeling. Au unalionaje hilo Mo?
Mimi naliona ni nzuri na bahati nzuri tunaye waziri mwenye dhamana yake, anapenda kuona watu wanasimamia kwenye haki zao. Mimi nataka tu kuuliza swali lingine kwa Jude. Of course tunafanya ma interview kibao, lakini changamoto kubwa ambayo naona ni kwenye uandaji wa sini zile ili tuweze kukamilisha kile ambacho tunakihitaji. Sijui unanielewa. Mimi kule Zanzibar sasa maisha yalikuwaje? Yaani kama kwenye fedha ya kazi umezinguliwa, yani haijatoka kwa wakati wala mpaka sasa hajui anaipata lini. Maisha yake alikofikia, alikuwa anaishi vipi na director na msanii mwenyewe A na wenzake. Nataka kuelewa tu maisha yalikuwaje mule ndani.
Tulivyofika Zanzibar walinipokea vizuri na walinitafutia hoteli, nikawa nimefika tuko nao pale. Ila baada ya kazi kukamilika, msanii alivyoondoka. Yaani msanii tulivyomaliza kazi, msanii aliondoka jioni, akatuacha sisi pale hotelini. Kwa hiyo na wengine walivyoondoka baada ya kudai malipo, wengine wakaondoka, mimi nikabaki. Na huwezi kujua mimi niko chumbani kwangu, wengine wameondoka, huwezi kujua huyo ameondoka amepita njia gani na wala amepita njia gani. Ila msanii amenifanyia kitu kibaya sana.
Nimepata kitu hapo Mo. Kwa kifupi, huyu alitelekezwa.
Ndio.
Yaani kitendo ambacho alichofanyiwa huyu ni kitendo kibaya.
Alafu msanii yeye, inarudia tena, ni msanii mkubwa.
Ndio narudi pale pale. Kwa tabia hii ambayo amefanyiwa Judy, inabidi tuikemee kwa sababu hizi kuu mbili. Si pia tuna dada zetu wako nyumbani tumewaacha.
Na wanatamani kufanya anachokifanya Jude.
For sure. Lakini sasa kama imefika kwa Judy na tunaona kabisa na sisi tuko kwenye kioo cha jamii, kwa nini tusiitangaze hii na tukawakemea wasanii? Kwa sababu hizi tabia zinaonekana zinaendelea. Umeelewa Mo? Yani nilikwambia Nay amelalamikiwa sana kwenye swala la kuweza kutowalipa wadada. Lakini kwa nini umpeleke mtu Zanzibar, umlipie hoteli, umlipie ticket, ushindwe kumlipa mafao yake? Au kwa nini hata usimpe nauli basi arudi Dar es Salaam aendelee na maisha yake? Ni kitendo cha uuaji unajua.
Alafu cha kushangaza, yani unakwenda kifahari, si unaelewa? Kwenda na ndege unajua ndo usafiri wa kwanza kiburudani.
Burudani.
Lakini anarudi sasa, anarudi unyonge. Yaani fedha kutoka Zanzibar to Dar, ina maana washikaji zake wa huku ndo wanamchanganya. Mtu kaenda kupiga kazi na kazi na msanii A ni kubwa. Kazi imeenda mjini na nini. Hii Judy ilikurudisha nyuma kwenye Vixi, kwenye
Pia nataka nifahamu hapo hapo ilimrudisha nyuma pia wazazi wa Judy au familia yake ambayo inamwangalia Judy walilichukuliaje hili?
Ili swala lilinirudisha nyuma sana, yani sana nimekata tamaa, nilikuwa nimekata tamaa sana. But mama, nilivyofika Dar es Salaam, mama aliniambia niachane kabisa na hivi vitu, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda siwezi kuacha.
Na matarajio yako sasa hivi unafikiri ni nani kwenye music ukiangalia kwamba nikifanya kazi sasa na huyu C sasa hivi utaratibu wangu akimcheck manager nitaenjoy sana kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Wewe tuambie tu, hata kama utaona jina kulitaja sio vizuri, wewe tuambie, sisi tunakuruhusu kututajia jina. Ukiachana na huyu A huyu ni nani sasa ukiangalia mzunguko mzima wa muziki wetu, nani ambaye unatamani kufanya naye kazi yani?
Natamani kufanya kazi na Marioo.
Kaka, hii kura imemwangukia Marioo.
Na ukumbuke kabisa, nataka nikuibie albamu ya Marioo sasa hivi kwenye digital platform ndio nambari 1 sasa hivi Afrika. Na Marioo sasa hivi nyimbo zake bado ziko jikoni zinashutiwa. Kwa hiyo kama ataipata hii Totobadi, mimi namwamini ndugu yangu hawezi kuniangusha.
Na moja ya watu ambao tunaheshimiana naye sana ni Marioo.
Nadhani unaelewa safari yetu sina Marioo toka kaskazini, anakuja anaomba lebo kwa Rich Cash pale, anaomba asimamiwe na sisi. Kwa hiyo pia ataheshimu uwepo wangu mimi na wewe kwenye hii interview ya Judy. Kwa hiyo na imani kuna kitu kitatokea hapa.
Kaka, mimi bado niko Zanzibar kwa sasa hivi. Sasa Kwenye masuala labda mnataka kwenda location sasa, kwenda kushuti, appearance ya director, hakuna labda kiashiria chochote ukiona hizi pigo mbona kama hapa naenda kufanya kazi afu hamna malipo, yani hujashtukia chochote au walikuwa wanakujali ile mpaka unasema natamani video isiishe?
Kwa sababu director ni mwanaume na mimi ni mtoto wa kike. Yaani hata kama kuna mambo atakuwa anafanya, mimi yani sikuwa na mawazo kwamba sitalipwa, ila nilikuwa nachukulia tu ni kawaida na nitalipwa. Kwa sababu msanii mwenyewe nilikuwa naamini kabisa hawezi kunifanyia kama alichonifanyia. Yaani ni hivyo tu.
Sasa umejifunza nini kwenye hili?
Nimejifunza kutokuwaamini watu. Yaani wasanii wakubwa wa Bongo wanarudisha nyuma sana.
Na kakamaka wako wengi unajua wenye hizi changamoto
Kwanza nimpe pole kwa sababu naye alikuwa yuko kwenye kujifunza. Nadhani Modizo tumejifunza sana.
sana sana kaka sana,
Tulishapiga sana deshi, shatembea sana kwa miguu. Msiba marehemu Ruge tulifanya kazi zaidi ya siku 3 bila kula na kupumzika, mpaka tunasafiri tunaenda mkoa.
hatari hatari sana.
Lakini kikubwa naye tumwambie tu mafanikio yake yapo. Alafu tunaamini tunavyomwangalia tunamuona mbali sana. Nadhani nilikwambiaga Gigi kipindi tuko naye China Bagwa Nzu pale, tulimwambia Gigi, wewe miaka 3 mbele utakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo na sisi tunamuongelea kwa sababu si wazee wa kuota. Na imani tutakuja kumuotea mazuri sana.
Kwa hiyo kwa ufupi, kwa haya mazungumzo ambayo tumezungumza kwenye Udambudambu, bwana Maka mwenye jicho ameona, au sio? Lakini mwenye sikio amesikia. Na wapo watu ambao wanatamani kufanya kazi na A, B, C, D, achana na wale F huko wapi, wanatamani hapa katikati. Wasiangalie title tu pale, kuna changamoto ndani yake zilizomkuta Judy. Cha kushukuru tu amerudi salama bwana. Sasa unawaambia nini wale video vixen ambao wanakutazama Judy kupitia Udambudambu kwenye channel bora kwa sasa Afrika Mashariki, nazungumzia Fresh TV Tanzania, unawaambiaje? Kuna watu wanatamani nataka kuwa kama Judy, lakini hajui changamoto. Unaweza ukapelekwa Kongo kaka, ukaenda na pipa, lakini kurudi ikawa shughuli ndefu sana. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia wasichana wenzangu, wadada wenzangu, jamani, umodo sio kitu rahisi.
Imekaa sawa, lakini mimi na swali langu kidogo la uzushi kwa Judy, kwa sababu tunaamini kwenye udambu udambu bana, kuna vitu vingi tunahitaji pia tujifunze kama vijana. Na tukiwa tumempata kijana mwenzetu kama Judy, tuna vitu ambavyo tunatamani pia tuvijue kutoka kwake, nini anapendelea. Tukiachana na mambo ya modeling anafanya na vitu vinginevyo, lakini kiko ambacho kitu ambacho Judy ana malengo nacho, yani kinamsababisha afanye hichi. Kwa hiyo sisi tunataka tujue sasa swali letu la kizushi kwa Judy, ana lengo gani kwenye kazi anayoifanya? Unajua sisi tunafanya utangazaji lakini wengine tunalima. Modizo linaambia una project Tanga. Kwa hiyo nataka tujue sasa ili swali letu hatujibu kwa ufasaha.
Nayo kaka.
Yeye Judy anafanya modeling, lengo lake kubwa ni nini?
Mimi nafanya modo, lengo langu kubwa na ni kuja kuwasaidia wadada na kuwa na kampuni ya urembo na kutangaza fashion ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Safi sana mwanangu Modizo, umelionaje hili jibu?
Ni jibu zuri, na wanaotazama wanamwombea maisha marefu ili aweze kuja kukamilisha anachokihitaji.
Tuambie Mo kwamba Judy ana malengo mazuri sana ya kuwasaidia wako mtaani.
Wadada aje afungue
Yaani afungue kampuni ya kuwasaidia yeye. Yaani unajua siku hizi wanaume ndo wanaochukua hawa, wanaofanya ndo biashara. Hakuna mwanamke ambaye anatumia kusema na kampuni yangu labda Gigi au labda Mashalavu na kampuni yake kusema kwamba nakupa wewe modo bure. Ila hajaandikisha hicho kitu, lakini amesema anataka kufungua nini?
kampuni.
Kwamba watu watakuwa wanalipwa mshahara. Unajua ukishafungua kampuni uhuni unakuwa tantalila hakuna eh?
Hakuna, ni kazi.
Ukishuti video unajua mwisho wa mwezi kuna milioni yangu pale. Ndio alichomaanisha Judy. Yaani kaangalia
Sisi tumuombee tu mzangu, tumpe saluti kwanza, tumpe saluti Judy ili Mungu ambless afungue kampuni.
tunafanyaga tuombe saluti na maombi yale uliyomfanyia mafeeling mama.
Tutamwombea kaka, na huku ndo tunaelekea mwisho. Sasa mimi sina swali lingine, lakini zaidi kwa zaidi unapokuja kwenye Udambudambu ukapata nafasi ya kufanya interview kwenye Udambudambu, kumbuka unaondoka na package ya maombi.
Kabisa.
Tunaelekea kwenye maombi mzee mwenzangu.
Yeah, tunaelekea kwenye maombi na nadhani maombi haya ya Modizo naomba yao kidogo kiutofauti kwa sababu tumemoji mtu ambaye amepitia shida nyingi sana.
Shida nyingi
Kwa hiyo hata maombi yake kidogo yawe ya kishida shida.
ya shida shida.
Yeah, takaa sawa.
Basi sasa na unaniamini bwana mtumishi, mimi waga sipindishi kwenye maombi.
Na ndoto zetu sisi Tulizokuwa tunamtarajia. Umeona alichokisema kwenye haya maombi na ndoto zetu sisi.
Mule mule.
Basi tupitishe ndugu.
Basi tuende kwenye maombi.
Sawa.
Kaka, cha kwanza bwana, mimi namuombea Judy asirudishwe nyuma na A wala C.
Amina.
Na hiyo kazi iliyofanywa na Judy kwenye A, akaenda Zanzibar kupiga kazi, iendelee kuleta matumaini, ila huyo A aone shida aliyopata huyu binti. Lakini ombi la mwisho kabisa nalomwombea, ile kazi ya A aliyoifanya iwe mwanga, iwe mwanzo mzuri kwake kupata kazi za B, C, D mpaka G.
Pia nataka amina.
Itikia kwanza kaka, itikia kwanza kaka.
Dua yangu sasa kwako Modizo.
Ehe.
Dua yangu kwako.
Eh.
E Mwenyezi Mungu na wadau wote wa Fresh TV mnaomwangalia Modizo aliyefanya dua ya kumwombea huyu mama au huyu modo.
Ehe. Eh.
Modizo aweze kupata nafasi kubwa sana ya Wese, kwa sababu tumepata nafasi ya kuweza kukonektiwa na kijana anaitwa Modizo. Kwa hiyo kwenye upande wa Wese, Modizo ukawe barozi mzuri kabisa, kwa sababu maombi yako uliomwombea Judy na mimi nakuombea wewe sasa.
Amen. Eh. Eh. Amina.
Uende ukawe barozi mzuri wa Wese.
Amina bwana.
Mwenyezi Mungu akufungulie milango yako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi wa kupata mtoto mwenye akili kama za baba yake.
Amina kaka. Amina kaka.
Nadhani
Kaka huko kwenye dua sasa naona kama bana, endelea kuangalia Fresh TV Tanzania. Mimi naitwa Modizo. Hii hapa ni package ya udambudambu. Bana, dua ziko poa, lakini dua ya mwisho, Mwenyezi Mungu aendelee kushusha baraka kwa wote walio subscribe channel ya kwetu.
kabisa.
Alete neema na ukweli ili tutende haki kwenye mchongo wa Wese pale. Sisi ni mabalozi bora kabisa kutoka Wese Tanzania. La mwisho labda kama unalo.
Mo, hapo hapo kabla hujamaliza kwenye kusema amalizie neno la mwisho, tunataka tufahamu huyu bana yuko kwenye industry ya music pia tunafahamu. Sasa hivi mambo yote yanapatikana mitandaoni, unajua eh? Lazima watu watasema da, tunahitaji sasa mtoto mkali kama huyu tunampataje?
Fanya naye kazi.
Tufanye naye kazi hao wenye bia ona si hao. Sasa tunataka tujue, mimi na wananijua kwenye akaunti yangu maka_tz pale Instagram, wanajua presenter_Modizo. Wanataka sasa wamjue huyu. Mimi na wewe hatuna shida.
Hatuna shida.
Tunataja maakaunti yetu kila siku huko ma YouTube.
Kila siku.
Wewe na mimi hapa sasa.
Ehe, wanakupata vipi? Wanataka kufanya kazi na wewe?
Management yangu inapatikana Instagram, African Model. Hivyo.
Kwa kila kitu namba za simu watakutana nazo pale.
Kila kitu kipo pale.
Kwa hiyo tunawakaribisha sasa wale ambao wameona kitu ambacho Judy anacho na Modizo na Maka wamewaletea. Longolongo, michezo michafu, kumpandisha mtu ndege ukamrudisha na boti.
Hakuna. Hakuna. Kule African Model hatuna hizo mambo.
Sasa na imani kabisa watakuwa wamejifunza kitu. Ona neno gani la kuambia?
Mimi cha kuambia tu fanye kile unachokiamini zaidi.
For sure.
Tumemaliza mzee wangu.
Tumemaliza mzee wangu.
Eh bana Judy, karibu sana. Hii ni Fresh TV Tanzania na umedumbukia leo kwenye udambudambu wa town. Kwa hiyo tumempandisha nyota nyingine.
Na tumempa baraka zote za udambu.